Oya, ngoja nikuonyeshe. Usi unanichukulia mimi kama
Au nimesema acha baskeli.
tulia, tulia hivyo.
Acha baskeli.
Tulia hivyo hivyo.
Unaharibu baskeli. Unatoboa baskeli yangu. Unatoboa baskeli yangu.
Tulia hivyo hivyo. Yaani mikausho, yani mikausho. Yaani ili hapa trailer. Au sio? Alafu picha lenyewe linakuja. Wewe unanichukuliaje mimi wewe? Je, mimi naumia ile ile ujue. Udogo wangu ananiuma ile ile ujue, usinichukulie poa ujue mzee, usinichukulie hivyo ujue. Umeona machozi haya? Machozi ujue utalipa ujue. Machozi ujue utalipa mzee ujue, usinichukulie hivyo mzee ujue hapo. Nataka nikwambie kitu kimoja mzee. Yaani hapa bahari huyu samaki ule mvua na miba ujue. Huyu samaki sio poa, au sio? Mimi nitakuja kufanya kitu mji wote huu wataniona mimi mtu wa ajabu juu yako. Yaani yote hiyo kwa sababu yako. Kishanta.
Hivi mwanangu, inawezekana vipi babako mdogo akahusika na kifo cha Tuma? Mwanangu, wewe umesahau kama babako mdogo ndiye aliyekulea wewe mpaka umefikia hapo ulipofikia.
Lakini bi mkubwa, bi mkubwa nisikilize.
Sitaki kusikiliza mimi kitu chochote kutoka kwako. Na kitu kingine, mibangi yako unayovuta mwanangu itakupeleka pabaya. Hivi jamii itatuelewaje sisi? Jamii nzima itamuelewaje babako mdogo maneno unayoongea wewe? Sitaki kusikia umetoa ngwala zako umeenda kwa babako mdogo kumfanyia fujo. Iwe mwanzo na mwisho. Wewe umheshimu babako mdogo, mimi utaniheshimu eh, mwanangu?
Bi mkubwa, unajua bi mkubwa,
Hakuna cha bi mkubwa. Sitaki kusikia unajua mwanangu, sitaki. Najua nini kitu gani? Eh? Ulichokifanya kizuri mwanangu. Wewe unamdharau babako mdogo. Tambua unapomdharau yule, sasa ukanidharau mimi mamako niliyokubeba tumboni miezi 9. Yule ni mzazi kwako mwanangu. Kwani wewe umesahau kama kuna Mwenyezi Mungu aliyetuumba na ipo siku atachukua nafsi zake? Mwenyezi Mungu ndo aliyepanga kifo hiki kimfike dada yako. Wewe leo unatoa mingwala yako unaenda kwa babako mdogo eh?
nisikilize nikwambie.
Sitaki nikusikilize, sitaki kusikiliza, sitaki mwanangu, umeniuzi sana siku ya leo, umeniuzi sana mwanangu. Nitakusikiliza nini mimi hapa wewe nikakuelewa eh? Yule mtu ulioenda kumtusi mimi ni shemeji yangu na mheshimu eh? Ni kwa nini mwanangu umefanya kitu kama hicho? Tangu nimekuzaa hujawahi kunikosea kama leo hii eh?
Unajua bi mkubwa.
Unajua sitaki kujua wala sitaki kukusikia habari zako. Mimi nitajua nini? Hayo unayoongea yote kwako kichwani kwako ni utopolo mtupu eh? Nitasikia nini? Nilikuwa nakuona wa maana mwanangu. Wewe ndo mshauri wangu mwanangu eh? Wewe ndo mtoto wa kiume niliyekuzaa wa pekee. Leo hii mwanangu unaenda kufanya vitu vya utopolo kabisa eh? Nataka nikwambie kuanzia leo hii sitaki kusikia tena habari ya maneno haya. Sijui unanisikia? Na hivi ninavyoongea hapa nyumbani kwangu sitaki kukuona. Fanya uende. Toka! Sitaki kuona hata sura yako mie. Wenzako wamezaa, mimi nimezaa hasara tu.
Ehe, umekuja mwenyewe. Pumbavu. Nataka ukaitengeneze ile baskeli. Unafanya mimi nahangaika kutembea kwa mguu mpaka sasa hivi kwa sababu ya upumbavu wako uliokuwa umeufanya. Unanipa shida. Unanitia hasara kwenye chombo cha samani kama kile unakatakata. Kwa hiyo bangi zako zimeamua sasa zije ziishie kwenye baskeli yangu, si ndio maana yake? Ninavyotembea hivi kwa mguu wewe kwako unajisikia raha. Ninavyohangaika kutembea kwa mguu wewe unajisikiaje?
Mzee, unanijua mimi? Unanijua vizuri? Au labda nikuulize swali. Yaani balaa langu yani ninapoamua sasa kunguruma yani balaa langu ninaponguruma kama mwanaume unanijua vizuri?
Kujua wewe wakati mtoto nimekulea mwenyewe kwa mikono yangu miwili. Sasa unavyoniambia eti mimi unanijua, nisikujue wewe. Naona sasa unamtukana mamba kabla hujavuka mto.
Namtukana mamba?
Ndio, unamtukana mamba. Mimi ni baba yako. Sio kuweza kunikosea heshima. Napajua unapotoka, ulipo na unapokwenda. Hebu sema unanijua? Yaani kama ningekuwa na roho mbaya, ningeshakuua wakati pale pale bado wewe mdogo. Unakunya kunya kwenye ukuta upo, mimi nazoa mavi yako. Poroko ndio Madonna. Unajua ulivyonisumbua? Unajua nimevumilia mangapi kuhusu wewe? Umeninyea kiasi kikubwa, lakini sikuweza kukata mkono wangu. Unazungusha mavi ukuta mzima, mimi nafanya kazi ya kuzoa. Alafu nataka uitengeneze ile basikeli kwa umeiharibu pale. Si unanielewa? Nataka uitengeneze ile basikeli kwa umeiharibu pale. Hivi mama yako alivyokupata, sijui amekupata kwa madawa? Sasa umesikia? Kama unataka kujua upande wangu wa pili, utaujua.
Sikiliza mzee, kitu kimoja. Sawa. Yo siletenge ndembo hii. Siletenge ndembo huo. Yaani kama kutulea haijalishi kwamba umetulea, umetufanyia. Kwa hiyo kama umetulea ndio maana unaamua kutufanyia madudu, si ndio? Yaani unaamua kutufanyia masokolo kwinya. Kwanza siwezi kuwa na baba mpumbavu kama wewe, asiyejua thamani ya mtu wala utu. Sikiliza nikwambie, hiyo mimi nina roho mbaya. Labda nikwambie kitu, mimi nina roho mbaya. Kwa sababu mimi mwenzio nishapiga na vita vya mapanga ujue. Nishapigana sana vita vya mapanga huko Palestina. Kata kichwa kata bega. Mimi nishakaa magereza magumu, nishakaa mpaka Fox River huko. Usichukulie poa. Wewe ulize wanangu wote, udi lote ili langu. Udi lote ili langu ujue. Waulize wanangu watupu watuondoke wananijua mimi nani. Wanangu wa bichi bovu wananijua mimi nani. Wanangu wa gula shingo wananijua mimi nani. Wanangu wa bichi mzozo wananijua mimi nani. Mimi maisha yangu kaburi cheka. Kwenye maji naishi, kwenye mito naishi, kwenye miti naishi, kwenye mapango naishi. Wanangu watupu watuondoke wote wananijua mimi nani, usitie poa.
Wewe sitake kunitisha kwa viswahili vyako vya bange.
Asa sikiliza nikwambie kitu. Yaani mimi leo nimekuja kivingine kabisa yani. Yaani mimi leo nimekuja kama Fidel Castro. Mimi hapa leo sitoki, siondoki mpaka utakapomrudisha mdogo wangu. Yaani mimi leo kama kulala ina maana nalala kwenye kibanda cha kuumiza hiki. Sijui unanielewa vizuri. Yaani na madudu yangu yakinipanda na kibomoa chote hiki ujue. Yaani dakika mbili na kifinya kama gereda limepita ujue. Na kibomoa chote hiki tuleta tena.
Sasa wewe sema stoki. Hiki kibanda tu kimekulea. Wewe kama kukaa hapa kaa. Lakini nachotaka basikeli yangu ile itengenezwe.
Usiletee zeshen ujue, usiletee zeshen hata kidogo, hata kidogo hise. Mimi nina roho mbaya ujue.
Naona kabisa kwa hili unahitaji tufike mbali. Kumbuka mimi ni babako wewe. Nyama mbavu wewe. Tena wewe wakunitishia mimi maisha mpaka hapa.
Mzee, hii dunia ujue. Hii dunia. Unajua maumivu ninayopitia mimi na bi mkubwa wangu kuhusu kifo cha mdogo wangu Tuma.
Ala. Sasa nani asiyopata maumivu? Tuma ni mwanangu ambaye nimemlea mwenyewe kwa mikono yangu. Wewe nimekulea mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Nisipate maumivu kinamna gani? Nina maumivu kwanza kushinda wewe. Wewe umekalia bangi.
Kutolea sio shida mzee. Yaani kutolea ndio tufanyie ushenzi wako uliofanya.
Siku zote ameua kwa upanga, naye lazima atakufa kwa upanga vile vile. Nitahakikisha haki ya mdogo wangu Tuma, mdogo wangu kipenzi Tuma inapatikana. Mimi nakuelekeza
Haki. Haki gani? Haki gani unayotaka wewe? Hivi unavyozungumza hivi upuuzi wako huo, una ushahidi wowote kwa kuwa mimi nahusika na hilo jambo? Au malaria yamekupanda kichwani? Hayo mawazo yako kipumbavu.
mzee, mimi na akili timamu ujue, afu ninachokifanya ujue najielewa. Mimi thank you sana, afu mimi mzee sharp shooter yani.
Haya najua ni madhara ya bangi yanayokusumbua ndani ya kichwa chako, na tulishakwambia sana kuhusu uvutaji wa bangi, lakini wewe hukutaka kutusikia. Sasa unayaona kenge wa majini. Mimi ndo wa kwanza kuliona jua kabla yako. Siku zote ukweli unaishi na uongo hauwezi kubaki milele. Alafu kwa hicho unachokifanya, sitahitaji lawama yoyote kutoka kwa mama yako, na sitokuangalia usoni katu kama wewe mwanangu. Poroko dio Madonna.